وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: الحديث 42 عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Ni hadithi ya 42 min al-arba'ina an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya mwisho kwenye al-arba'ina an-nawawiyya. Ndiyo hadithi ya majlisi ya leo, tukiwa tunahitimisha kitabu hiki, ijapokuwa mwishoni tutakuja kueleza jinsi tutakavyohitimisha, lakini kwenye kitabu hii ndiyo hadithi ya mwisho. Ni hadithi adhim iliyokusanya milango mikubwa ya khairi, mpaka wakafikia kusema baadhi ya wanachuoni, hadha alhadith arja hadith fi sunna. Hadithi hii ndiyo hadithi ambayo imefungua mlango mpana wa matarajio katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lima fihi min bayani kathrati maghfiratihi ta'ala, kwa sababu hadithi inabainisha upana na ukunjufu wa msamaha wa Allah azza wa jalla, likai la yaiasa almudhnibuna minha bikathrati alkhataya, ili wale waliofanya madhambi wasikate tamaa wakaacha kumwomba Allah maghfira kwa kuchelea wingi wa madhambi yao. Lakini pamoja na hivyo, la yanbaghi li ahadin an yaghtarra bihi fayanhamika fil maasi, haipaswi mtu akaghurika na hii hadithi akazama katika dimbwi la maasiya. Tupate tafsiri ya awali ya hadithi hii, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele ambavyo wanachuoni wametoa ubainifu zaidi. An Anas radhiyallahu anhu qal, inasimuliwa kutoka kwa Anas ambaye ni Anas ibn Malik al-Ansari, radhi za Allah zimfikie, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ibn Adam, ewe mwana wa Adamu, ewe binadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, hakika madamu unaendelea kuniomba na kuweka matarajio yako kwangu, ghafartu laka ala ma kana minka, nitakusamehe yote ulionayo na ulioyatenda, wala ubali na wala sijali katika kutoa msamaha. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi utakayofanya yatagota, yataijaza anga, yagote mbingu. Thumma astaghfartani, kisha unitake msamaha juu ya hayo madhambi mingi, ghafartu laka, mimi nitakusamehe. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, lau utanijia na madhambi sawa na ujazo wa ardhi, madhambi mingi yanayoweza kuijaza ardhi. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, lakini kwa bakhti ukakutana nami siku ya Kiyama, katika madhambi yote hayo hujawahi kunishirikisha wala hakuna dhambi ya ushirikina. La ataituka biqurabiha maghfira, nami nitakupa sawa na ujazo wa ardhi msamaha, bimaana nitakupa msamaha ulio sawa na madhambi yako. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ameipokea al-Imam at-Tirmidhi kwenye abwab ad-da'awat, babu ghufran adh-dhunub mahma 'azumat, hadithi nambari 3534. Kisha akasema hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni nzuri lakini vile vile ni hadithi sahihi. Hadithi hii inazungumzia si'atu maghfirati llahi azza wa jalla, upana na ukunjufu wa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hadithi ambayo inakwenda kufufua matarajio kwa wale waliokata tamaa, wakiangalia madhambi walioyafanya, makosa waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanajiuliza, je, kwa yote haya tuliyoyafanya Allah anaweza kutusamehe? Hadithi hii kwao ndiyo ufumbuzi. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na vipengele vitatu katika hadithi. Tunamuelezea mpokeaji wa hadithi, kisha yale tunayojifunza kwenye hadithi, na mwisho tunahitimisha na fiqhu alhadith au ma yustafadu min alhadith. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ndio sahaba aliyeipokea hadithi hii, walillahi alhamdu qad sabaqat tarjamatuhu. Kama mnakumbuka vyema, tayari tulishamuelezea katika hadithi zilizotangulia. Lakini yote kwa yote ni miongoni mwa masahaba waliolazimiana muda mrefu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kajifunza mengi katika maneno ya Mtume, lakini vile vile kajifunza mengi katika tabia za Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndio huyu Anas ibn Malik ambaye anasema nimekaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam miaka 10. Hajawahi kuniuliza kwa jambo nililofanya kwa nini umefanya, na kwa jambo ambalo sijalifanya kwa nini sijalifanya, kuonyesha jinsi gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaamiliana kwa upole mno na wale waliokuwa chini yake, na ni miongoni mwa masahaba waliomhudumia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa karibu mno. Kwake ikawa ni fursa kujifunza mengi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ni masahaba waliokuwa na utajiri baadaye, pia waliokuwa na kizazi kipana, na hii ni athari ya dua aliyoombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima ataita. Ewe Allah, mpe mali nyingi Anas ibn Malik, mpe watoto wengi Anas ibn Malik, na umbariki katika kile ambacho utampa. Anas huyu anasimulia, anasema radhiallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia mtume wa Allah akisema, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu. Maana yake hii hadithi ni alhadithu alqudsi. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ni mimi na wewe ndio tunaokusudiwa hapa, watoto wa Adam alayhi salatu wassalam. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu. Taban kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na baba yetu Adam, lakini ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sote sisi ni watoto wake, ni kizazi chake. Taban Adam alayhi salatu wassalam alikuwa mrefu na alikuwa pia mnene, au tuseme mpana, Urefu wake imekuja katika hadithi kwamba situna dhira'an, ni dhiraa 60, na ni hadithi sahihi. Situna dhira'an, alikuwa ni dhiraa 60. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba akamwambia idhhab fasallim ala ulaika an-nafar min almalaika, nenda kasalimie lile kundi la malaika, na salamu utakayosalimiana nao ndiyo salamu yako na ndiyo salamu ya kizazi chako.
Akaenda akawaambia assalamu alaikum, wao wakamuitikia assalamu alaikum wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullah. Kwa hiyo salamu hii ya assalamu alaikum, baba yetu Adam alayhi salatu wassalam alifundishwa akiwa peponi au akiwa mbinguni kwa lugha nyingine. Lakini hadithi inamalizia ikisema baada ya kutaja urefu wake, fakullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam, kila atakayeingia peponi atakuwa katika maumbile ya Adam, naye pia situna dhiraan. Kwa hiyo tujiandae na maumbile hayo, tunamuomba Allah tujalie min ahli aljanna. Na upana wake anasema alikuwa dhiraa 7. Imekuja kwenye baadhi ya hadithi ambazo nyingine labda zina mushkila, lakini zile zilizothibiti au zenye nguvu zinaonyesha kwamba upana alikuwa ni dhiraa 7. Lakini bado vizazi vinaendelea kupungua, vinashuka chini, Maumbile yanapungua, umri wa kuishi unapungua na kila kitu kinapungua. Siku hizi tuna watu ambao wanaitwa mbirikimo, ni wafupi kuliko sisi wa kawaida. Kwa hiyo inawezekana mbirikimo wa zama hizo kama walikuwepo, labda walikuwa warefu kushinda sisi. Ala kulli hal, Adam ndiyo mwanadamu wa kwanza, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kutokana na udongo uliokusanywa sehemu mbalimbali, udongo mgumu, udongo mwepesi, sijui mweupe, sijui wa njano, likachanganywa hilo dongo akaumbwa baba yetu Adam. Hivyo basi sisi wanadamu tulivyo ndivyo ilivyo ardhi. Yani kuna sehemu katika ardhi ngumu, kuna sehemu laini, ukipitisha jembe linapenya. Na hata wanadamu tuko hivyo, kuna watu wana tabia ngumu, kuna watu wana tabia laini. Sawia na rangi, rangi zetu zimetofautiana kama ambavyo vipande vya ardhi vina rangi tofauti tofauti. Lakini pia upande mwingine katika ardhi hapa unalima, linatoka tunda ulilolima likiwa na ladha tamu. Unalima kando yake tunda hilo hilo inawezekana lisimee au likatoka, lakini likawa na ladha tofauti. Hakadha kuna yule ambaye anaelimishwa na ilmu inamkubali na matunda yake yanaonekana. Lakini upande mwingine kuna yule ambaye sema utakavyosema, ardhi yake yeye haina rutba wala haioteshi mimea. Na inasemekana ameitwa Adam li'annahu min adimi al-ardh, kwa sababu asili yake ni kutoka kwenye hii tabaka ya juu ya ardhi, Au ameitwa Adam kwa sababu ya rangi yake aliyokuwa nayo. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ni wito huu alioelekezewa mtu mmoja mmoja, bimaana kila mmoja anaingia hapa yeye kama yeye. Ya ibn Adam, ewe mwana Adamu, innaka ma da'autani, hakika wewe kipindi ambacho utaendelea kuniomba, warajautani, na ukaendelea kunitarajia, kuzitarajia rahma zangu na msamaha wangu, madamu unaendelea kufanya hivyo, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe makosa yote yaliyotokana nawe na wala sitajali katika msamaha nitakao utoa. Wala ubali, wala sitajali ukubwa wa madhambi yako, nitakupa msamaha hata kama madhambi yako yatakuwa ni mengi, yatakuwa ni makubwa kiasi gani. Kama tulivyoeleza hapo awali, hadithi hii inayafufua matarajio katika moyo wa mwanadamu ambaye matarajio yake tayari yameshafifia au yameshakufa kwa wingi wa madhambi aliyoyafanya. Allah anatangaza kwamba msamaha wake ni mkubwa, hauwezi kughilibiwa na madhambi hata siku moja. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu zimetanda kwa kila kitu, zimekifikia kila kitu, zimekizunguka na kuzienea kila kitu. Tunachohimizwa kwenye hiki kipengele cha kwanza ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka matarajio yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu tunaendelea kumuomba na madamu tunaendelea kumtarajia, basi Allah anasema milango yake ya maghfira na msamaha iko wazi.
Kwa hiyo hapa ni kama vile tunabainishiwa moja katika sababu za kupata msamaha utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ad-du'au ma'a rajai al-ijaba, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ile hali tunatarajia kwamba Allah atatujibu, na ndicho alichoahidi Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na wanatuambia kama Allah anikufungulia mlango wa kumuomba, basi ni muhali kukufungia mlango wa kukujibu. Maana mpaka kufikia kuweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama Allah amekupa taufiki ya kumuomba, basi ni sahali zaidi kukufungulia mlango wa kukujibu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo anayoyapenda kutoka kwa waja wake ni kukithirisha kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, innal ladhina yastakbiruna an ibadati wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Mola wenu mlezi, niombeni nitakujibuni. Hakika wale ambao wanafanya kibri, wanafanya jeuri na ibada zangu, wataingia motoni wakiwa madhalili wanyonge. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema ad-du'a huwa al-ibada. Ibada iliyokusudiwa hapa ni dua, kwani dua ni ibada. Lakini wakati tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na matarajio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu. Ndio maana dua zina utaratibu wake, dua zina masharti, zina adab, lakini vile vile dua zina vizuizi vya kufanya hizo dua zisijibiwe kama tutakwenda kinyume na vile alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si vibaya kwa mnasaba huu tukaashiria walau kwa mukhtasari baadhi ya adabu za dua na baadhi ya masharti ya dua na baadhi ya yale ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Mara nyingine tunaona tunaomba sana, lakini hatuoni athari ya kile tunachokiomba. Kuna moja kati ya matatu, lakini nje ya hayo inawezekana ikawa zile adabu za dua au masharti ya dua tukawa tumeenda nayo kinyume. Miongoni mwa mambo ya kuzingatia wakati wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alhuduru warraja, ni umuombe Allah kwa moyo uliopo na kwa matarajio kwamba Allah ataipokea dua yako, ataikubali dua yako. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allah ta'ala la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa mna yaqini kwamba Allah atawajibu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haikubali dua inayoombwa kutoka kwa mtu ambaye moyo wake umeshughulishwa, moyo wake umeghafilika, kama vile anaomba liikmali lazim. Kwa hiyo unaomba dua lakini hupo kwenye ile dua. Hii ni miongoni mwa sababu za kuto kujibiwa ad-dua. Kwa hiyo unachokiomba uwe na moyo ulio hadhir, lakini hapo hapo utaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia dua ile ambayo unamuomba. Aidan katika mambo ya kuzingatia fi dua, alazmu fi almas'alati wad-dua. Unapoomba azimia katika kile ambacho unakiomba. Nini maana ya kuazimia? Yani usimuombe Allah ukiwa unamjaribu. Usimuombe Allah kwa kumwambia Allah nataka kitu fulani na wewe ukitaka nipe. Ni kama vile unamkhiarisha. Azimia kwamba Allah nakuomba kitu fulani. Usiingize khiari katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja wenu asimuombe Allah alafu akasema Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Allah nisamehe ukitaka. Allahumma arhamni in shi'ta, ewe Allah nirahamu ukitaka. Mmoja wenu asiombe dua ya namna hiyo, lakin liyazima fi dua, lakini mtu anatakiwa azimie katika dua. Nini maana ya kuazimia? Ni kumuomba Allah kile unachotaka moja kwa moja bila ya kuingiza khiari kwamba ukitaka.
Qala fa inna Allaha sani'u ma sha'a la mukriha lahu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakalo, hakuna wa kumkirihisha wala hakuna wa kumlazimisha. Na katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha daa ahadukum, anapoomba mmoja wenu asiseme fala yaqul allahumma in shi'ta ighfir li, ewe Mola ukitaka nisamehe, walakin liyazim waliyu'azzim ar-raghba fa inna Allah subhanahu la yata'adhamuhu shay'un a'ta, lakini aazimie na awe na matarajio na raghba, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kikubwa kwake ambacho anashindwa kumpa mja wake. Ili tuelewane vizuri katika yale ambayo yamezoeleka sana na yanaingia katika katazo hili ni mtu kumalizia dua yake na insha Allah, ikiwa Allah atataka, ikiwa Allah atataka ufike salama insha Allah, Allah akujalie khairi insha Allah, Allah akupe hiki insha Allah, Allah akufanyie kile insha Allah. Hakuna insha Allah katika dua. Unapoomba ishia kwenye yale maombi, wala usiweke insha Allah, yani Allah akitaka. Wewe unaonaje katika hali ya binadamu, mtu anakujia bana, na shida na matatizo, nisaidie ukitaka. Maneno yanayokuja nisipotaka je? Kwa hiyo kama unataka msaada kwangu sema tu bana, nisaidie kitu fulani, alafu uishie hapo. Sababu hata kwa mwanadamu ukimwambia ukitaka ni kama vile inaonyesha wewe huna hitajio. Ndio maana unamkhiarisha huyu ambaye umemfuata kibinadamu. Walillahi almathalu al'a. Kwa hiyo hata tunapoombeana sisi kwa sisi tusimalize kwa insha Allah, bali tuishie pale ambapo dua inaishia. Lakini kuna kitu kinaweza kikazua mushkila hapa kwenye ile dua ya kumwombea mgonjwa, inamaliziwa na insha Allah, si ndio? La ba'sa tahurun insha Allah, si ni dua hii? Lakini mbona ina insha Allah? Wanasema hii ni dua lakini yenye maana ya matarajio, ndio maana panawekwa insha Allah. La ba'sa, hakuna ubaya, tahurun, labda utakaa sawa insha Allah, Allah akitaka. Kwa hiyo dhahiri yake ni dua, lakini ni dua yenye maana ya matarajio ndani yake, ndio maana imekuwa sahihi kumaliziwa na insha Allah. Lakini katika hali ya kawaida unapoomba mtu unatakiwa uazimie katika kile unachokiomba, wala usimkhiarishe Allah kwamba ukitaka nifanyie hiki. Maana yake usipotaka mimi sina shida, usinifanyie. Kwa hiyo aina hii ya uombaji si aina sahihi. Miongoni mwa mambo ya kuzingatia unapoomba, azimia katika maombi yako, ishia kwenye kile ulichokiomba. Aidan min al-adab, katika adabu za dua ni al-ilhahu fi dua, kukariri katika dua. Kwa maana kukariri kile unachokiomba na kukiomba mara kwa mara, yani wakati unakiomba labda ukariri, lakini isiishie muda huo tu, omba sasa hivi, omba baadaye na omba baadaye. Inawezekana ni kitu hicho hicho kimoja, inaitwa al-ilhah, sijui tuseme kung'ang'ania au kukariri katika kuomba. Ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda sana, kumuona mja wake kila saa anamlilia, kuona kila saa mja wake anamuomba. Kwa hiyo kadri unavyokariri maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana unaona majibu yanachelewa, lakini ni kitu ambacho Allah kwako anakipenda sana. Anapenda uone umepiga goti, umeinua mikono yako, Allah anakuomba hiki, Allah nisamehe hili, Allah nifungulie hili. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana hali hiyo, na ndiyo maana imezingatiwa kuwa ni katika adabu za dua ili kufanya ilhah na kukariri. Na aliwahi kusema mmoja katika wasemaji, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu. Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika pale ambapo mja anaacha kumwomba, lakini mja hukasirika pale ambapo anaombwa. Kwa hiyo anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake ni mja kumuomba, mja kumlilia, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu kila unapokithirisha kumuomba inafika wakati hamtaelewana, awe anamiliki atakavyokuwa, na hata kama unachomuomba ni kitu kidogo anakiweza na wala hakimpunguzii kitu, lakini ile naomba inakera. Naomba Inakera. Ndio maana tuliwahi kuisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na mmoja katika masahaba kwamba nifanye kitu gani ambacho Allah atanipenda na waja pia watanipenda, nataka nipendwe na Allah, walimwengu pia wanipende. Bwana Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Yapuuze ya duniani, Allah atakupenda, lakini yapuuze yanayomilikiwa na watu, watu nao watakupenda. Hakuna mtu anapenda kuliliwa shida. Utasaidiwa leo, kesho, kesho kutwa akikuona anajua huyo amekuja msumbufu, na utapewa jina jingine, utaitwa msumbufu. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anapenda hilo. Maana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala inathibitisha kwamba wewe kweli ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na huna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salafuna salih, wema waliotangulia, yani min ajaib ma yudhkar, wengine ilikuwa hata chumvi wanapotaka kutafuta chumvi kwanza wanaanza dua. Mtu anaswali rak'atayn anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala chumvi, alafu ndo fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa nini? Kwa kuwa unapomuomba Allah, Allah anakufanyia sahali, maana unamfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe anakipenda Allah subhanahu. Aidan min al-adab adamu al-istijal wa tarku ad-du'a. Mtu hutakiwi kufanya haraka katika kuona matokeo ya kile ulichokiomba, mpaka ikafika wakati kwamba nimeomba nimeomba sijajibiwa na susa, yani unamsusia Allah subhanahu wa ta'ala. La, hadha ma yanbaghi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametukataza kuwa na pupa katika kuona matukio au matokeo ya kile tulichokiomba. Anasema alayhi salatu wassalam fi alhadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, mmoja wenu atajibiwa katika dua yake madamu hafanyi haraka kuona majibu. Nini maana ya kufanya haraka? Yaqulu qad da'awtu rabbi falam yustajab li, anasema nimemuomba sana Allah hajanijibu, kwa hiyo kuanzia sasa mimi na dua tena bas. Na wengine wanafeli kwenye hii mitihani, ana mgonjwa wake anamsumbua, au yeye mwenyewe ana maradhi anamsumbua, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni, lakini maradhi yanazidi kushtadi. Anaona ni kama vile Allah hajamsikia, wacha apite njia mbadala. Allah anafurahi akiona unamlilia, na mara nyingine anaweza akakuongezea mtihani ili uzidi kumlilia, lakini tukiongezewa mitihani tunayumba, tunatoka katika njia ya sawa. Kwa hiyo madamu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi kuchoka katika kumuomba, sawaan utaona kile ulichokiomba kimepatikana ama hakija patikana. Na taban muislam yeye daima dawama ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu au adabu za kuzingatia ili tuweze kujibiwa dua zetu, tule au tutafute kwa ujumla riziki za halali. Miongoni mwa sababu muhimu za kujibiwa ad-dua ni arrizqul halal, an yakuna rizquka halalan, riziki yako iwe ni halal. Na tunapozungumzia riziki ni kila kitu ambacho unakitumia, sawa kiwe chakula, mavazi, makazi wa ghairu dhalik. Hivi vyote vinaingia kwenye msamiati wa riziki. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni maarufu, ni hadithi sahihi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala aniwaamrisha mitume kitu sawia na kile alichoamrisha waumini. Aniwaamrisha mitume wale vitu vya halali na watende matendo mema, lakini vile vile aliwaamrisha waumini suala hili hili. Kisha Bwana Mtume akataja mfano wa mtu ambaye yuko safarini, nywele zake timtim, nguo zake zimejaa vumbi, imefika sehemu shida zimemtawala, akaona ainue mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rab, nina hiki, ya Rabbi nitatulie hiki. Lakini Bwana Mtume anasema mtu huyo wakati huo anaomba dua, chakula chake ni cha haram, kinywaji chake cha haram, mavazi yake ya haram, lakini amekulia katika haram. Inawezekanaje mtu huyu akajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni muhali. Pamoja na kuwa hali yake ni hali ambayo anastahiki kujibiwa, ni msafiri, Tena ni muttar, mtu ambaye amedhikika katika hali, hana pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nywele zake timtim, amejaa vumbi, la haula lahu wala quwwa, lakini Allah hamjibu dua yake kwa sababu ananuka haramu, kuanzia mavazi yake, kula yake, kunywa yake, lakini kuwa yake pia kwa ujumla amekuwa katika vitu vya haramu. Ni moja katika sababu kubwa zinazozuia dua zetu kujibiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumuhusia Saad, akamwambia ya Saad, atib mat'amak takunu mustajaba ad-da'wa. Ewe Saad, ukitaka dua zako zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kula vyakula vya halali. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani, hakika hutaendelea kuniomba, wala jautani, na kunitaraji, bi maana kutaraji kwangu maghfira, kutaraji kwangu msamaha, kutaraji kwangu rahma. Madamu unaendelea na haya addu'a warraja, ghafartu laka ala ma kana minka, nitakusamehe yote uliyoyatenda uliyoyafanya, wala ubali na wala sitajali, bimaana sitajali ukubwa wa madhambi uliyoyafanya. Kisha ikaja mifano hai ya madhambi ambayo anatajiwa mwanadamu na inawezekana asiyafikie. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yatafika kwenye mawingu, yani pale mwisho wa upeo wa macho yetu, ma'anna lana min as-samaa. Sasa hivi ukiangalia juu, labda wakati wa mchana, kuna sehemu unaona unasema ni mbingu, Ile sio mbingu, pale ni mwisho wa macho yako. Hatujawa na macho sisi ya kuona mbingu ya kwanza, yani sehemu ambayo umbali wake kutoka hapa mpaka ufike ni miaka 500. Unaweza kuona kwa macho yako? Abadan. Kwa hiyo pale tunapoona tunaita mbingu, sawa kuita mbingu, lakini sio hiyo mbingu ya kwanza ambayo ni moja katika mbingu saba. Hatuna macho ya kuweza kuona. Kwa hiyo tunapoona hapa ni mwisho wa upeo wa macho yetu, na ndio panapoitwa al-anan. Kwa hiyo al-anan ni as-sahab au mantaha ilayhi al-basar, ni mawingu au ni ile sehemu ambayo ndiyo ukomo wa macho yetu kuona. Kwa leo madhambi yako wewe mwanadamu yatakuwa mengi mpaka yagote mawingu huko. Na huu ni mfano mkubwa, sababu katika hali ya kawaida mtu mwenye madhambi ya namna hiyo inawezekana amefanya kila dhambi katika dunia na anaweza asifike pia kwenye mfano huo. Lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yatagota mawingu ya mbingu. Thumma astaghfartani, kisha baada ya hapo ukanitaka msamaha. Allah anasema ghafartu laka, mimi nitakusamehe. Masha Allah. Ya ibn Adam, tumalizie na kipengele cha mwisho maana vinafanana. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, lau utanijia na madhambi ambayo ni ujazo wa ardhi, yanaijaza ardhi nzima hii yote madhambi yako wewe mtu mmoja. Thumma laqitani, ukiwa na madhambi hayo hayo ukakutana na mimi siku ya kiyama, umekufa una mzigo wako wa madhambi chungu nzima, kwa bahati umekutana na mimi, la tushiriku bi shay'a, katika madhambi yote hayo hukuwa unanishirikisha mimi na chochote, ulikuwa unanipwekesha katika ibada. Tauhidi ulikuwa nayo pamoja na madudu madudu mengine, lakini mashaallah kwenye tauhidi ulikuwa uko vizuri. La taituka biqurabiha maghfira, nami nitakupa msamaha sawa na hayo madhambi yako, nitakupa msamaha ujazo wa ardhi kama ambavyo madhambi yako vile vile ni ujazo wa ardhi. Hakika katika mambo muhimu ambayo mja anatakiwa muombe Mola wake ni pamoja na kumuomba kusamehewa madhambi yake. Kuomba kusamehewa madhambi maana yake unaomba uepushwe na moto, uingizwe peponi.
Na ndio kitu ambacho hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya. Mnakumbuka siku moja mmoja katika masahaba, nafikiri ni Muadh, mtanisaidia jina kama nimekosea, alikuwa anaswalisha, swala zake zilikuwa ndefu sana. Sasa siku moja anaswalisha, kuna kijana mmoja akachomoka kwenye swala ya jamaa, akajitenga nyuma, akapiga raka zake nne za salatul isha akatoka. Huku imamu anawapiga watu suratul Baqara. Kijana akaona hii swala sio ya leo hii, akatoka kwenye jamaa akamaliza swala yake ya isha. Huyo watu walipomuona wakasema, dogo mnafiki, hamna imani hapa. Akasema sawa, niiteni mnafiki, lakini kesho naenda kwa mtume nijue mimi kweli ni mnafiki. Haiwezekani imamu atuswalisha swala ndefu namna hii, watu tuna kazi zetu. Kweli siku ya pili akaamkia kwa mtume alayhi salatu wassalam kwamba ya Rasulullah, jana mimi nimechomoka kwenye swala, tatizo imamu anarefusha sana. Kweli bwana mtume alikuwa mkali kwa yule imamu, eh? Afattanun anta ya Muadh, hivi Muadh unataka kuwafitini watu na dini yao? Mbona unachokifanya kama vile unawakimbiza watu, huwaleti watu karibu waijue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mtume akamuuliza kijana, wewe kijana, kwani unafanya nini kwenye swala mpaka unaona swala ndefu? Akamwambia mimi nasoma suratul Fatiha, namuomba Allah pepo, namuomba anilinde na moto, ndicho ninachofanya. Kwani na wewe mtume wafanyaje? Ili tuone huyu imamu wetu afanyaje, mbona swala yake ndefu? Bwana mtume akasema haulaha nudandinu, haulaha nudandinu, hata sisi tunazunguka umomo, yani kwenye kumuomba Allah pepo na kumuomba Allah tulinde na moto. Haulaha nudandinu, kwenye haya ndipo tunapozunguka. Ay nasalullah aljanna wa na'udhu billahi minan nar, tunamuomba Allah atujalie pepo na tunamuomba Allah atukinge na pepo. Kwa hiyo kikubwa au katika makubwa ambayo mja anatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kumuomba Allah amsamehe madhambi yake. Ndiyo maana ya kuomba pepo na ndiyo maana ya kuomba kulindwa na adhabu ya moto. Katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake ni kwamba mja anaweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo au hitajio katika mahitajio ya kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala ana njia nyingi za kumjibu mja, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu inda al-Imam Ahmad. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yad'u bid'awa, hakuna muislam atakayeomba dua, laysa fiha ithmun au qati'atu rahim, ndani ya dua yake hajafanya la madhambi au hajaomba jambo ambalo linapelekea kukata udugu na nduguze, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin, isipokuwa kwa maombi hayo Allah atampa moja kati ya mambo matatu. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake anayemuomba. Wewe unaomba gari kila siku, ukiamka gari, ukiswali alfajiri gari, ukiswali adhuhuri gari. Tena inawezekana una jina lako, labda gari uliyoiona ya maana sana wewe IST mfano, ndio gari inayokutoa roho. Kwa hiyo Allahumma rzuqni IST new model, ndio mwisho wa elimu yako kwamba wewe ukipata IST watashika adabu yao mjini. Kwa hiyo kila swala wewe IST, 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 dua ndefu. Lakini una mwaka wa tatu sasa hata vitsi hujapata. Allah anakujibu kwa moja kati ya njia tatu. Inawezekana unaomba aka kadogo, Allah akakupa duda kubwa zaidi kuliko hicho kigari unachokitaka. Tumsikilize Mtume anasemaje, illa atahu Allahu biha ihda thalathin, isipokuwa Allah mja huyo anayemuomba dua ya sawa iliyokamilisha vigezo na masharti, anampa kimoja kati ya vitu vitatu. Imma an yuajjila lahu da'wata, ima amfanyie haraka kumpa kile anacho kiomba. Umeomba, umepewa. Na unapojibiwa kwa namna hii utajua kwamba dua yangu imekubaliwa, maana ulichokiomba ndicho ulichokipata. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, na ima asimjibu kwa kumpa alichokiomba, lakini amwekee malipo ya dua yake aje amlipe siku ya Kiyama. Wewe unaomba tu, unaomba tu, lakini hamna kitu. Endelea kuomba, usikate tamaa, maana usipopewa hapa inawezekana Allah anakuwekea hazina ya hiyo dua, kwa sababu dua ni ibada, eh? Madamu unaendelea kumuomba Allah, maana yake bado unaendelea kudumu katika ibada. Wa imma an yakshifa anhu min as-su'i mithliha, au Allah asimpe la kwanza wala la pili, lakini amuondolee janga, tatizo ambalo kama si hiyo dua, hilo tatizo lingemsibu, lingemkumba. Kwa hiyo hii njia ya pili hatuwezi kuijua, njia ya tatu pia hatuwezi kuijua mara nyingi, sababu unaomba hiki, Allah anakuepushia tatizo kubwa ambalo lilikuwa likusibu, lakini kwa dua uliyokuwa unaiomba Allah kwa rahma zake akakuondolea tatizo jingine kubwa kabisa. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni hicho walichokiuliza masahaba. Qalu, baada ya mtume kusema hivi, masahaba wakasema idhan nukthir, maana yake tukithirishe kumuomba Allah. Kumbe kujibiwa kunakuwa kwa namna hii, tunatakiwa tukithirishe kumuomba Allah. Qala Allahu akthar, Bwana mtume akasema Allah naye ni mwingi wa kukubali maombi yenu kwa moja kati ya hizi namna tatu. Kwa hiyo masahaba walipofichuliwa siri hii wakaona ala, kumbe dua ni fursa nyingine ya kuvuna kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tatizo ni kwamba tunataka tuone tu kile ambacho tunakiomba. Allah anakuomba kitu fulani, ukiona hicho unaona ndio umejibiwa. Kama hujaona unaona hakuna faida ya ile dua uliyoiomba. Hapana. Kwa hiyo kujibiwa ni moja kati ya hizi njia tatu. Hakika miongoni mwa vitu vinavyosahilisha dua kujibiwa ni kuangalia pia muda nyeti wa kuomba dua. Taban muda wote unaweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanasema kuna nyakati nyeti na kuna maeneo nyeti. Miongoni mwa nyakati nyeti za kuomba dua ni theluthi ya mwisho ya usiku, baina ya adhana na iqama kwa mfano, lakini vile vile siku ya Arafa, pia siku ya Ijumaa saa ya mwisho kabla ya jua kuzama. Lakini katika maeneo nyeti ni pamoja na mtu anapokuwa ndani ya swala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mja anakuwa karibu na Allah anapokuwa kwenye sijida, kwenye swala yake. Kwa hiyo eneo hilo ni miongoni mwa maeneo nyeti ya kukithirisha kumuomba Allah, kwani inakuwa ni sahali na ni wepesi kujibiwa. Katika hadithi hii tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupa matarajio kwa kutuambia madhambi yawe makubwa yatakavyokuwa, lakini kama utatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako na wala hatajali. Lau utafanya madhambi ambayo yataijaza hii ardhi, bali atakwenda juu mpaka yagote mawingu, kisha utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakusamehe hayo madhambi, kama alivyotuambia ndani ya Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mliochupa mipaka katika kunikosea, msikate tamaa na rahma zangu. Hakika Mola wenu mimi nasamehe madhambi yote. Tunakijua kisa cha yule bwana aliyeua watu 99. Roho ikamsuta, nafsi ikamsuta, akaona da, huku ninakokwenda siko, ngoja nitafute namna ya kurudi kwa Allah. Akamuuliza mtu mmoja, hakuwa na elimu, akamjibu ndivyo sivyo, akamchinjilia mbali, ikawa katimiza watu 100. Lakini akakutana na mwanachuoni akamuuliza, nataka kutubia, je, Allah atakubali tauba yangu? Akamwambia, nani atakayeweka kizuizi baina yako na msamaha wa Allah azza wa jalla? Allah anasamehe madhambi yote. Yakajiri yaliyojiri, walqissa maarufa, lakini mwisho wa siku mja huyu alipata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Imekuja katika hadithi kwamba Allah anacheka kuwachekea watu wawili, mmoja kamuua mwingine, lakini wote wanaingia peponi. Allah anacheka kuwachekea watu wawili, mmoja kamuua mwingine, alafu mwisho wa siku wote wanaingia peponi. Ni kina nani hao? Ni wawili ambao mmoja alikuwa hajaitambua haki, akakutana na mwingine aliyetambua haki katika uwanja wa vita. Huyu ambaye hajaitambua haki akamuua Muislam, akafa shahidi. Lakini baadaye huyu aliyemuua Muislam Allah akampa hidayah, naye akaslimu, akafa katika imani. Kwa hiyo mwisho wa siku wote wanakutana peponi. Ma maana hadha? Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye katika kusamehe madhambi wala hapati uzito. Uzito utaupata wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unapotubia kwake taubatan nasuha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba yake. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadith mashhurun ma'ruf, na hadithi hiyo tunaijua sana, kwamba Bwana Mtume anatueleza kuwa kuna mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya madhambi kisha akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, mja wangu ametambua kwamba yuko Mola anayesamehe madhambi na anayeadhibu kwa madhambi, lakini yeye akaamua kutubia, nimemsamehe. Kisha mja huyo huyo akarudia tena kosa, akamuomba Allah maghfira. Allah akasema, mja wangu amenikosea, akatambua anaye Mola anayeadhibu na anayesamehe, nimemsamehe. Kisha akarudia tena mara ya tatu, akamuomba Allah msamaha. Allah akasema, mja wangu amenikosea na anatambua kwamba anaye Mola anayesamehe, nimemsamehe. Ewe mja wangu, fanya chochote unachotaka baada ya sasa, mimi nitaendelea kukusamehe. Ma maana hadha alkalam? Maana yake ni kwamba madamu mja kila anapoteleza akamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, analeta maghfira, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mja huyu atakuwa katika kheri kubwa sana. Tunatakiwa tujiepushe na maasiya kwa ujumla wake, lakini madamu ni wanadamu tunaweza kuteleza. Kwa hiyo inapotokea mja umeteleza, haraka tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakusamehe kama alivyoahidi ndani ya Qur'an, innama at-taubatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kumwomba Allah maghfira, ni mwingi wa kumwomba Allah msamaha. Tunajifunza nasi kutoka kwake. Ikiwa mtume wetu alikuwa anakithirisha kumwomba Allah maghfira mara 70 au mara 100 kwa siku, hakika na sisi yeye akiwa ni kioo chetu tunatakiwa tumuige na ndimi zetu zisikauke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Matamshi yamethibiti ya aina mbalimbali ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, ikiwemo Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, ewe Allah na kuomba maghfira na natubia kwako. Lakini kuna kile ambacho kinaitwa sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi. Sayyidul istighfar maana yake ni istighfari yenye fadhila, istighfari yenye ujira mkubwa na istighfari bora zaidi. Katika istighfari zako ni pamoja na hii. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi iliyopokelewa na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, amesema Mtume, sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, an yaqula al-abdu, ni mja kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii inaitwa sayyidu al-istighfar, ndio bwana wa istighfar, pamoja na lafdhi nyingine mbalimbali za kumwomba Allah maghfira ambazo tumefundishwa, lakini bwana wa hayo maombi ni hii dua. Nairudia tena, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, full stop. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dua inaishia hapo. Kwa kuwa muda si rafiki, tuhitimishe na kitu kimoja ambacho kimetajwa ndani ya hadithi kinachoonyesha fadhila ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipengele hiki aliposema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hii alhadithi alqudsi fima yarwihi anillahi tabaraka wa ta'ala, ya ibna adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau utanijia na madhambi yanayoijaza ardhi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana nami ile hali hujanishirikisha na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, nami nitakupa msamaha mfano wa madhambi yako ujazo wa ardhi. Hii ni pale ambapo mja alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala na akaondoka duniani bila kumwomba Allah msamaha juu ya hayo madhambi aliyoyafanya. Lakini kwa bakti madhambi hayo aliyoyafanya ndani yake hakuna ushirikina. Allah anasema madamu huyu mtu anayo tauhid, basi naweza kumsamehe madhambi yake yote. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili vya kuzingatia kama sio vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja atakwenda kuwasamehe siku ya Kiyama kwa madhambi walioyafanya duniani na wala hawajayaombea msamaha. Kuna watu watapata ofa hiyo siku ya Kiyama madamu katika madhambi yao hakuna ushirikina. Wao ni Waislamu, Wao ni waumini, wanayo la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na wameondoka duniani wakiwa wamefanya madhambi, wanaweza kupata msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakasamehewa madhambi walioyafanya. Lakini katika hili jambo ambalo tunatakiwa tulitambue, inawezekana ukasamehewa bila ya kuadhibiwa, inawezekana ukasamehewa na ukaadhibiwa. Kwa maana gani? Unatumbukizwa kidogo motoni, ubanikwe ili yale madhambi yapukutike, alafu ndio unatolewa unapelekwa peponi. Hilo linawezekana. Lakini kikubwa ambacho kinamfanya mja apate msamaha huu hata baada ya adhabu ni kwamba amekufa akiwa ana tauhid. Fadalla hadha ala ahmiyati at-tauhid wa makanatihi. Kipengele hiki kikawa kinaonyesha umuhimu wa tauhidi na nafasi ya tauhid. Itafika wakati ndani ya moto hatabaki yoyote mwenye chembe walau ndogo ya tauhidi. Maana wapo baadhi ya Waislamu watakaoanzia huku upande wa kushoto, Watachomwa watasafishwa, alafu baadaye watatolewa, wataingizwa katika mto maalum unaitwa mto wa uhai, wataogeshwa pale, alafu wanaingizwa peponi, na kule peponi watakuwa na jina maalum, wanaitwa jahannamiyuna, yani walioanza maisha katika jahannam kabla ya kuja huku peponi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake, wapo watakaowatoa motoni awaingize peponi, lakini ukibahatika kuanza na pepo utoki, iwe itakavyokuwa. Ukibahatika kuanza na pepo, basi maisha wewe umeanza vizuri. Kikubwa cha kutambua, tusikae tukaghurika kwamba tunayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima sisi peponi. Kwa hiyo tufanye madhambi tutakavyofanya. Allah si ashasema bana, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Kwa hiyo cha kupambana hapa tuache ni ushirikina tu, haya mengine hata tukifanya hamna tabu, kwa sababu Allah ashatangaza kwamba ukiwa na tauhidi wewe utaingia peponi. Lakini pia likumbuke hili la kubanikwa kidogo. Na unapotajiwa habari ya moto, hata ukikaa sekunde hii ni shughuli nyingine jamani. Motoni si sehemu ya mzaha. Allah atulinde na moto. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba siku ya Kiyama ataletwa mja kafiri ambaye aliwahi kuishi maisha ya neema hapa duniani, haijawahi kutokea. Atachukuliwa alafu atachovywa kwenye moto kidogo, kama unavyochovya labda tonge kwenye mchuzi, pap, ukaitoa. Kwa hiyo ataletwa mja muovu ambaye alikuwa anaishi maisha ya neema, atatumbukizwa kidogo katika moto, alafu atatolewa, alafu ataulizwa, bwana wewe, hivi unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya raha?
Anasema haijawahi kutokea, sijawahi kuishi maisha yani raha zote kazisahau, kachovywa mara moja tu kwenye moto, kasahau raha zote za duniani. Sabgha imekuja kwenye hadithi, fayusbaghu fi nari sabgha, yani anachovywa hivi, sio kwamba anawekwa, tumbukizwa, anatolewa. Sasa wewe ukiambiwa utakaa motoni ili usafishwe ni miaka mingapi? Allahu aalam. Kwa hiyo si kitu cha maskhara tukachukulia hizi. Kikubwa si kuhimizana kwenye hadithi hii kufanya madhambi, lakini kikubwa ni kuhimizana kufanya tauba na maghfira, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ata bi aqwamin yudhnibun fayastaghfirun fayaghfir Allahu lahum. Law mngelikuwa wanadamu hamfanyi madhambi, Allah ingewaondosha nyinyi, alafu alete watu wengine ambao wanafanya madhambi kisha wanamuomba Allah msamaha na Allah anawasamehe. Mfano wa hadithi hizi hazihimizi watu kufanya madhambi, maana kukosea ni maumbile. Kinachohimizwa ni watu kufanya tauba baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuhitimisha, mwanadamu anatakiwa aishi akiwa na mambo mawili, alkhawfu warraja. Anaiogopa adhabu ya Allah na anataraji na ana matumaini juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi viwili vinatakiwa viende sawia, alkhawfu warraja. Kimoja kikikosekana, maisha yanaharibika. Panapokuwa na uoga usiokuwa na matarajio, maisha yanakuwa sio ya kudarweshe, na panapokuwa na matarajio bila ya uoga, ndiyo mtu anajiachia katika madhambi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi ndani ya Qur'an anapowataja wema anawataja na waovu, anapotaja malipo ya wema anataja na malipo ya waovu, anapotaja rahma zake anataja pia na adhabu zake. Yote yanatakiwa yaende pamoja na yote unatakiwa uyatambue. Bimaana nafsi yako inapokuita katika maasi iambie kuna adhabu. Sawa sawa, nafsi shika adabu yako, huku nakonipeleka nitakwenda kuchomwa. Lakini ikikughilibu ukaingia katika maasi, usikate tamaa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iambie nafsi yupo Allah ambaye anasamehe madhambi, wacha nitubie kwake. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Waeleze waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kuwahurumia waja wangu, lakini waeleze pia kwamba adhabu yangu si mchezo, ni adhabu kali na ni adhabu yenye kuumiza. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, baada ya kuitaja hii hadithi ya mwisho akasema, fahadha akhiru ma qasadtuhu min bayani al-ahadith allati jama'at qawaid al-islam. Hii ndiyo hadithi ya mwisho katika hadithi nilizozikusudia kuzikusanya zinazobainisha na zilizokusanya misingi ya Uislamu. Watadhamanat ma la yuhsa min anwa'i al-ulumi fi al-usul wal-furu'i wal-adab wa sa'iri wujuhi al-ahkam. Na hadithi hizi zimekusanya mambo mengi, elimu kubwa katika mambo ya misingi na mambo ya matawi na mambo ya adab na hukumu za aina mbalimbali. Akaendelea kusema mengine, lakini hapa akawa amefikia tamati. Nasi kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya vile vile tutakuwa tumefikia tamati baada ya kuwa tumeisoma leo hadithi ya 42. Lakini tuliwahi kuahidiana kwenye majlisi hizi za mwisho mwisho kabla ya majlisi ya leo, tukaeleza kwamba vitabu vingi takriban vinavyosherehesha al-Arba'in an-Nawawiyya vinaishia kwenye hadithi ya 42 ambayo ndiyo hadithi ya mwisho kiuhalisia. Lakini tukaeleza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye hizi 42 yeye akaongeza hadithi nyingine 8, zikawa hadithi ngapi? 50. Ameongeza nyingine 8 ambazo anahisi zinafanana katika maudhu na hizi hadithi 42. Kaongeza 8 angalau ifike idadi ambayo kidogo inafanana, kuondoa hii mbili kwenda mbele mpaka kufika 50. Kweli tumeimaliza na 40 Nawawiyya, lakini madamu kuna mwanachuoni huyu ambaye aliongeza hadithi nyingine zikafika 50, basi ni vyema nasi tuanze kuzichambulia hizo 8 ili tumalize pamoja hadithi 50. Kwa hiyo insha Allah taala kuanzia majlisi ijayo tutahamia kwenye zile nane alizoziongeza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali juu ya hizi mpaka zikafika hadithi 50. Tukishamaliza hizo 50 itakuwa sasa ndiyo kiuhalisia tumemaliza 40 an-Nawawiyya kwetu kwa ile nyongeza aliyoongeza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi taala. Sasa katika vitabu ambavyo huwa mnakuja navyo sidhani kama hizo hadithi zitakuwepo, ijapokuwa sioni mtu mwenye kitabu hapa. Vipo vitabu na hizo hadithi zipo, Masha Allah, nurun ala nur. Basi ndio vyema. An Anas radhiyallahu anhu qal, inasimuliwa kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ibn Adama, ewe mwana Adamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, hakika utaendelea kuniomba na kunitaraji, ghafartu laka ala ma kana minka, isipokuwa nami nitakusamehe yale yatokayo kwako yaliyofanywa nawe katika maasi, wala ubali, na wala sitajali ukubwa wa madhambi yako, bali nitakusamehe hata yakiwa makubwa kiasi gani. Ya ibn Adama, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yatagota mawingu, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba maghfira, ghafartu laka, mimi nakusamehe. Ya ibn Adama, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, lau utanijia na madhambi sawa na ujazo wa ardhi, thumma laqitani, kisha ukakutana nami siku ya malipo, la tushiriku bi shay'a, katika madhambi yote hayo hakuna dhambi la ushirikina, la ataituka biqurabiha maghfira, nami nitakupa mfano wa madhambi yako msamaha. Japo msamaha wa Allah ni mkubwa zaidi kuliko madhambi yetu, lakini hapa Allah amesamehe kile kilichopo kinachohitajia msamaha, wa ila msamaha wa Allah ni mkunjufu zaidi kuliko madhambi ambayo waja tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa naktafi alyawma bihadha alqadr, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.